Ya posti ambayo ameposti Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kushare moja ya picha matata sana, picha ambayo inaendelea kuzua gumzo na imemwagiwa sifa kinomanoma. Baada ya kushare picha hiyo, alishare video kisha akaja kuandika moja ya caption safi kabisa, akiwashukuru watu wa Uganda, watu wa Kampala, Uganda. Moja ya posti hiyo, nafikiria video unaendelea kuitazama hapo, na moja ya picha ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Hamisa Mobetto alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba Uganda, thank you for having me. T next time. Uganda, thank you for having me. Anakuambia asante kwa kuwa na mimi Uganda, kwao Zarina, Kampala Uganda, huko kwao ZARI the Boss Lady. Basi Hamisa Mobetto amewashukuru sana kwa mapokezi yao, amewashukuru sana kwa kuwa na yeye bega kwa bega kwa muda wote ambao alikuwa huko Uganda. Amewashukuru na kusema thank you for having me, asante kwa kuwa na mimi, till next time, tutaonana muda mwingine. Akaweka emoji za star, akaweka emoji za fire, kisha akaweka emoji za makopakopa, kimaanisha amewakubali, amewapenda sana. Kisha akawaachia walimwengu waandike maoni yao, na maoni ni mengi kinomanoma. Wa kwanza alikuwa ni anti wa Ezekiel, akasema we, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu akaja akasema kwamba tunakupenda sana dada, akampigia makofi, akaweka emoji za makopakopa. Gonga like kama unampenda Hamisa kama mimi, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire, alafu ni mforo kabisa. Lakini Kevin akasema kwamba my famous, akaweka emoji za makopakopa. Hamisa mwana Mobetto akamtagi huba yake akasema husband, akaweka emoji za makopakopa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Misa kivutio cha Tanzania. Lakini huyu akasema Tanzania finest, kama unampenda Hamisa usipite bila kugonga like. Tanzania finest. Tulikuwa tumezoea kumuona Zanzibar finest ambaye ni nani mchezaji wa Azam saizi, Fei wanamuita Tanzania finest. Sasa hivi Hamisa ni Hamisa finest. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyota ya Hamisa angepewa Mswahili, Mswahili tungekoma. Akaweka emoji za kucheka, inawaka haswa, alafu hata halingi. Unaambiwa nyota ya Hamisa angepewa Mswahili tungekoma, inawaka haswa na wala halingi, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Nicki Minaj wa Bongo. Lakini huyu akasema kwamba yani kila udongo utakaokanyaga unabarikiwa kama zote binti my student. Unaambiwa kila udongo anaokanyaga Hamisa Mobetto unabarikiwa kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Misa moja, hao wengine siwaelewagi kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba hii Tanzania tumekupa yako. Hii Tanzania tumekupa yako, uamuzi ni wako wewe kuwaacha au kuwafukuza kabisa baby. Uamuzi wa Tanzania hii ni wako, kuwaacha au kuwafukuza kabisa. Lakini huyu hapo umependeza kama sio wa kwetu vile. Hamisa Mobetto unaambiwa umependeza, umependeza kinomanoma kama sio wa kwetu. Hamisa kwa kweli kwenye moja ya picha hii ni kweli ni mlimbwende. Watu wanavyosema Hamisa ni kivutio cha Bongo, ninaweza nikaungana nao kwa asilimia kadhaa, kwa sababu Hamisa ni moja kati ya wadada wa limbwende. Umri unazidi kwenda, lakini yeye yumo. Huyu ZARI the Boss Lady sio ni tofauti yao, ni kama vile wote ni walimbwende, lakini sasa sijajua nani zaidi na nani atakuwa ni namba mbili kati ya Hamisa Mobetto na ZARI the Boss Lady. Kiulimbwende wao wote ni walimbwende kweli kweli. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba watu wakikuambia huwezi waonyesha, unaweza ukasema Hamisa ni mkubwa, lakini Hamisa ni mrembo kweli kweli na anajua kuchagua na nyota na kibenten chake hawezi, na kibenten chake kina mifeza. Lakini huyu akaja akasema kwamba hii ni peace jamani, kipenzi changu, wako wapi jamani? Lakini huyu hapa beautiful beautiful and a beautiful Samola.
Lakini huyu hapa akasema kweli wewe ni mrembo kweli kweli, wewe ni mrembo kweli kweli, mganga wako aliyemsema waliomsema nyoko sana, acha wanyoshe make umewazidi kwa kila kitu. Unaambiwa mganga wa Hamisa waliomsema vibaya amewazidi kwa kila kitu waliokuwa wanamzungumza. My forever akaweka emoji za makopakopa akamtagi Hamisa wa Mobeto, lakini wife material wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema bosi una rangi hiyo, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka hatuambii kitu maziwa vile kama maziwa vile. Lakini Hamisa Mobeto akamtagi akasema kwamba mimi sikupingi tajiri yangu, maliza basi lile jambo na wewe. Akaweka emoji za kucheka, mimi tajiri sikupingi, maliza na wewe lile jambo, kisha akaweka emoji za kucheka. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi.